E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni EastAfricaRadio ambayo unaisikiliza na unaitazama kupitia YouTube channel ya EastAfricaRadio. Kama kawa, mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. Niko hapa kupa updates za story zote kale ambazo tuko nazo. Na kama umepitia katika page ya Instagram ya msanii Omari Nyembo maarufu kama Ommy Dimpoz, ameweka video clip akiwa anamtania mchezaji wa timu ya taifa kwa sasa, namzungumzia Simon Msuva, baada ya kushinda kesi yake na timu yake ya Wydad Athletic ya nchini Morocco, ambapo amelipwa shilingi bilioni 1 kama fidia ya kuvunja nao mkataba. So Ommy Dimpoz akawa amempigia simu Simon Msuva, akawa anaongea naye, na kubwa kuliko alichokuwa anaongea ni kwamba Simon sasa hivi ameshakuwa tajiri, ameshakuwa bilionea, aseme chochote anachotaka yupo tayari kumpatia. Kama akitaka Kajala, amesema aandae tu Range 5, alafu Kajala atakubali yeye mwenyewe. So video kamili hii hapa, Ommy Dimpoz akiongea na Simon Msuva baada ya kuwa bilionea mpya mjini.
Papa Msuva le billionaire superstar Simon Msuva, niambie ndugu yangu, vipi kaka yangu, tajiri yangu, ndugu yangu? Ah, uko juu? Uko juu sana Papa Msuva, uko na kipaji. Yaani wewe hata uende Manchester pale unamweka Ronaldo benchi. Uko juu sana Papa Msuva, nakwambiaje, uko juu. Yani wewe hata kule mbinguni kuko na siti tatu, siti yako, siti ya Mungu na siti ya Yesu. Papa Msuva, niambie ndugu yangu le billionaire, uko wapi? Unataka nini? Unataka sheri? Nikuletee nani? Kajala? Huyo hana shida, ukimpatia tu Range 5 anakuja. Na we ni bilionea. Subiri kidogo papa. Wali nanga ya nzoto ekoseda mukulani. Ah, Papa Msuva, uko juu. Uko wapi sasa tajiri yangu? Nije kidogo nikuone. Nimeamka na hali mbaya leo papa. Papa bana, unifinyie tu hata kitu papa. Papa uko wapi? Aya, nakuja papa, naita tu hapa mtu wangu wa bodaboda.